Ahlan Sheikh, kuna swali pia. Je, inajuzu kuleta kunuti katika salatu subhi?
Bismillahi rahmani rahim. Alqunutu lahu maanin fi lughati wa maanin fi shar'i. Kunuti ni neno lenye maana zake katika lugha na pia katika upande wa kisheria. Wal aslu fi lqunuti ay alkhudhu'u walistikanatu lillah. Asili ya neno kunuti ni kunyenyekea, unyenyekevu na utulivu katika sala. Walidhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitina ay khashi'ina au sakitina fi salati. Ndio akasema Allah mtukufu ya kwamba zihifadhini sala zenu na sala ya kati na kati, yani salatul asri, ihifadhini sala hiyo vile vile, na simameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu au watulivu katika sala, au hali ya kuwa mko kimya, hamzungumzi katika sala. Kwa hivyo kunuti ina maana nyingi katika upande wa kilugha na katika upande wa istilaha. Hiyo ni aya moja katika miongoni mwa aya mbalimbali zimetaja neno qanitina au alqunut katika upande wa kilugha. Sasa ama upande wa kisheria, alqunutu qad yu'ta bihi bimaana alitalati fi salati. Qunuti pia inakuja katika maana ya kurefusha sala, yani kusali sala kwa urefu. Wa fi dhalika yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu salati tulul qunuti. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba swala iliyokuwa bora kabisa ni ile ambayo ina kunuti refu, yani inarefushwa kisomo chake katika ile sala yenyewe. Ama kunuti iliyoulizwa hapa inakusudiwa ni ile dua ambayo inasomwa baada ya rakaa ya pili ya alfajiri, baada alqiyam min arruku'i min rak'ati alula, min rak'ati thaniya min alfajr. Anauliza ile kunuti inayosoma katika rakaa ya pili baada ya kurukuu katika sala, kwamba je, hiyo inafaa au haifai? Alqunutu fi alfajri mas'alatun fiha khilafun baina ahli alilmi ala aqwalin kathira. Kunuti katika swala alfajiri pana ikhtilafu baina maulama katika swala hilo kwa kauli mbalimbali zaidi ya moja. Fa inda shafi'iyati yustahabbu alqunut ay yusannu alqunutu fi alfajri. Kwa upande wa madhhabi ya Shafi'i ni sunna, yani jambo zuri kukunuti katika wakati wa alfajiri, na pia kuna hadithi ambazo zimepokelewa katika upande wa kauli hiyo ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa inda almalikiyati riwayatani ay qawlani, na upande wa Imam Malik kuna kauli mbili. Malik mpigana katika Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kuwa kuna kunuti, yusannu alqunutu fil fajri, kwamba kuna suniwa au kuna pendekezo kufanya kunuti katika alfajiri, walakin alqunut yakunu qabla arruku'i min arrak'ati thaniya, lakini kunuti kwa upande wa Malikia kwa baadhi ya kauli kwamba inakuwa kunuti hiyo ni kabla ya kurukuu katika rakaa ya pili. Anakisha soma alhamdu na sura, anafanya kunuti kwanza, kisha ndio anarukuu katika rakaa ya pili, kinyume cha Imam Shafi'i. Na pia maulama wengine katika madhhabi ya Hanbali na baadhi ya Malikia vile vile wanasema kwamba kunuti hiyo ni sunna katika wakati wa sala witri tu, tena katika Ramadhani. Na pia pana ikhtilafu kwa kauli nyingine vile vile, je, ni katika Ramadhani zima au katika baadhi yake tu? Baadhi yao wakasema kwamba ni kunuti ni sunna katika mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwanzo au kumi la mwisho peke yake, au pia la mwanzo na la mwisho pana kunuti. Pana kauli nyingi za maulama kwa ujumla kwamba pana ikhtilafu. Na pia kuna kauli kwamba kunuti ilikuwa zamani ipo kisha ikafutwa, yani sheria ya kufanya kunuti ilikuwa zamani ipo kisha ikafutwa. Pia ziko hadithi nyingi sana kutoka Anas bin Malik kwamba alikuwa Mtume sallallahu anafanya kunuti siku 40, alifanya kunuti kuombea dua baadhi ya maadui wa Kiquraishi ala Ri'lin wa Dhakwana thumma tarakahu. Alifanya kunuti siku 40 tu, akafanya kunuti kuombea dua ya kuangamizwa wale maadui katika kabila la Ri'lin na Dhakwana, thumma tarakahu, kisha akaacha kunuti ile. Kwa hivyo ziko hadithi mbalimbali kwenye swala la kunuti. Walidhalika inda al-ibadhiyyati qalu innahu mansukhun. Kutokana na hayo madhehebu ya kibadhi wakaona kwamba fatwa sahihi ni kwamba kunuti ilikuwa ipo kisha ikafutwa, kwa sababu ziko hadithi imeonyesha kwamba ilikuwa siku 40 kisha ikafutwa. Pia kwa hadithi kwamba alifanya kunuti shahran, mwezi mmoja, kisha akaacha kunuti baada ya pale. Kwa hivyo kwa mujibu wa hayo wakachukua fatwa ya kwamba kwa hadithi hizo inaonyesha kwamba kunuti ilikuwepo kisha ikafutwa, wakawa maibadhi hawafanyi kunuti. Na wengine wakasema kwamba la, kunuti ilibakia kuendelea kuwepo kwa sababu ni dua, wakafanya kunuti katika swala alfajiri au katika sala nyingine. Hata maulama wa Hanbali pia hawafanyi kunuti katika swala alfajiri, wanafanya kunuti katika witri tu katika Ramadhani.
Aghlabu yao. Kwa hivyo hizi ni fatwa na ikhtilafu za maulama kwa mujibu wa hadithi ambazo zimepokelewa ndani yake. Kubwa ni kwamba kunuti si faradhi ya lazima na si haramu, inabakia kuwa ni jambo lenye ikhtilafu tu baina maulama kwa mujibu wa dalili zilivyo. Kwa hivyo mwenye kukunuti halaumiki. Imam Abu Ubaida anasema katika fatwa kwamba ikiwa mtu atasali nyuma mwenye kukunuti akasali nyuma yake, kwa kuwa yule mtu anafanya kunuti yeye amefanya ta'wil, amechukua maana katika hadithi, ana hoja yake, basi sala yake itakuwa haiharibiki. Imam Abu Ubaida katika Maibadhi akasema kwamba sala yake itakuwa haiharibiki ikiwa aliyefanya kunuti ile amefanya kunuti katika hali ya kwamba yeye anaona ni dalili imethibiti upande wake, kwa hivyo haidhuru kitu. Kunuti haimharibii mtu sala, midhali kwamba amechukua katika kauli ya baadhi ya hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.